Hakikisha huo mzigo unafika leo na unafika salama.
Sawa. Lakini ni kwa nini kila tukikutana huwa unavaa maski tu na hatujuani?
Zingatia kazi.
No. Sawa. Madam, mzigo huu hapa.
Nikajua utakuwa hujanielewa maana kipindi naongea naye kuna mpuzi alinikatisha maongezi.
Usijali, nipo makini sana na kazi yangu. Mzigo huu hapa, nikabidhi hela, maneno asiwe mengi. Si unajua hapa kawi kunuka hapa.
Oa blaza, tangu wale madogo jua aondoke hapa, kitaa kimekuwa kigumu. So unajua tu tunavaa kwa ajili yao, tunapendeza nini, tuna shine.
Kabisa ujue. Da. So unashaurije hapo mwanangu?
Tumove on.
So unajua kama ameenda wapi wale?
Blaza, hamna hiyo, twende huko huko. Binadamu sio milima, tutakutana nao tu.
Da. Baridi basi kama vipi tujiandae na sisi tupite au unasemaje?
Tujiandae nini blaza? Wewe una cha kujiandae. Sio naishi mtaani kama kichokola hivyo, tufuate huko tuondoke tu, na cha kujiandaa nini tena?
Au sio?
Tuondoke.
Da. Baridi basi kama vipi tupite.
Fresh.
Baridi.
Hey. Vipi wewe? Vipi mbona jala? Eh?
Ah, umerudi bro?
Wewe umetoka wapi? Na niliwaambiaje? Hivi unakaa unamwacha mtoto huyu anaweza kulinda nyumba kweli huyu? Unamwacha majambazi wakija sio unamtia shuti huyu chapu mzee. Mimi nilikupa maagizo gani mjomba?
Samia bro, nimetoka kunyosha miguu tu hapa.
Kwa kunyosha miguu unashindwa kutoka hapo kunyosha nyosha miguu hata hapa hapa mpaka mjomba, zingatia nilokuambia. Wewe si mgeni hapa wewe. Vitu vangu vikiibiwa unalipa vote. Wewe haki ya Mungu unalipa vote.
Samahani bro.
Wewe
Vipi bro wangu? Kwani mrudi sasa hivi bro?
Sijajua maana mimi nimelala. Ila umeabananga.
Kweli hatari.
Da. Kumbe kazi ina hela sana hii. Yaani laiti ningeendelea kukaa kijijini kule. Ningezipatia wapi sasa hivi? Hapa sasa kibosi. Hapa naenda nakula fresh nini? Navaa hii inobaki naonga. Hapa kibosi kabisa hapa. Kweli maisha mikazo la.
Usiongee chochote, nipe mzigo afu nenda.
Siwezi kumpa mzigo mtu ambaye simfahamu.
Kwa hiyo unataka tubishane ama utanipa mzigo?
Hapana boss.
Haya sawa, baki na huo mzigo. Mimi naenda afu tutajuana.
Hapana. Shika mzigo.
Nenda.
Stopa. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwani unaishi katika mji huu?
Ndio.
Na mimi naishi mji huu. Ah, basi nipajua hata nyumbani kwako.
Achana na mimi.
Ya. So hivyo ndugu yangu maisha.
Nimesema achana na mimi.
Da, maisha yanabadilika sana. Nani mwanangu kabisa kunikataa tuishi kijiji kimoja? Sema nini okay.
Karatasi hapa nimepewa na jamaa kule, kuna jamaa fulani mweupe mweupe nimfikishia hapa.
Kakupa nani?
Simjui.
Yeah, fresh. Imefika.
Hapo.
Nadhani mmeenea wote vijana.
Sidhani kama tumeenea, maana tuliofika hapa ni watatu.
Inawezekanaje?
Hata mimi nashangaa kama unavyoshangaa wewe.
Oa. Kwa hiyo ina maana uliposema unatoka nyumbani unaenda kuonana na bosi, bosi mwenyewe ndio huyu. Hizi si dharau mwanangu sasa hizi. Da. Oa, kama vipi mimi naondoka kama ndio hivi bwana. Mimi naona kama sikuelewi hivi. Mimi naondoka.
Acha haraka kijana. Bado tuna safari ndefu itakiwa tufike. Nadhani nimewastusha sana. Hamkutegemea kukutana na mtu kama mimi hapa. Lakini inatakiwa muamini kuwa mimi ndo bosi wenu. Ni story ndefu. Ila ilikuwa hivi. Kipindi ambacho tunakaa kijijini kule, mimi nilikuwa najihusisha katika masuala haya ya kisirisiri. Na nilikuwa nawatumia watu kwenye kijiji cha pili bila watu wa kijiji ambacho nachokaa bila kujua. Lakini mpaka sasa tumekuwa wote katika hii kazi, naombeni ushirikiano wenu. Nikisema niwahadisie mambo yote tutamaliza muda mrefu sana hapa. Lakini aminini kuwa mimi ndo bosi wenu, sawa? Naomba tushirikiane katika kufanya kazi. Karibuni sana vijana. Karibu sana. Nakuaminia sana kijana. Mnaweza mkaenda.